Sasa tatizo linakuja, na kama we ni sazbo, na kuomba kwamba uwe na kitu kimoja ukifute. Mambo ya mieleka, kukumbatia, lazima mwalimu wako akufanyie, upate mwalimu akufundishe jinsi ya kuacha kukumbatia. Ila wewe unampeleka hivi tu, mkono wako unapachi huku na hii unaweka hapa, unampeleka hivi tu pale, hujakumbatia wewe, ila wewe unamsukuma kusudi nini atoke sehemu ile, ufanye upate chance ya ufanye ya kumaliza.
Ya kumaliza.
Na akija huku lazima unakwenda na huu hapa, sijui unanielewa hapa, kusudi ufanye nini, umpige, upate chance ya umsukume kusudi ufanye nini, upige hicho kitu.
Kwa mfano mzee Zela, huyu msimama kidogo. Huyu hapa huyu. Simama wewe.
Haya, mimi okay.
Jinsi gani kwamba ila
Yani yeye huyu sana nikumbatia, mimi nafanyaje? Namwingia hivi. Unaona? Unaona hapa? Nakwenda naye hivi. Unaona hivi? Sijui unanielewa hapa. Sasa mimi hapa sikukumbatia, bali mimi nampeleka kusudi nimtoe, nimfanye nini? Nimdondoshe na hapa. Sijui unanielewa? Huku akienda huku inabidi niende naye hivyo hivyo. Uwapo na intention kusudi nifanye nini? Nilenge hapo. Sijui umenielewa hapo? Tufanye hivyo, lakini sio kama hivi.
Sawa.
Mtu unamfunga hivi kabisa, unampeleka mpaka kwenye kona kule, mikamba yukwa yukwa mpaka marefa anamtafuta refa mwenzie amsaidie. Kwa kweli.
Unyama mzee, unyama.
Ule kwa kweli unyama.
Sasa
Zile kufuta hivi.
Asante sana mzee wangu.
Unanielewa eh?
Asante sana.
Unanielewa hivyo. Wewe ni mtu wa vichekesho, lakini jiunge kwenye ngumi, umekaa vizuri. Bodi yako inakuwa ni nzuri.
Shukrani sana.
Ni mzuri sana. Unatembea na watu ambao wenye busara na wenye hekima. Lakini ikiwa kama utakuwa kila siku unachekesha, huna mfano mwingine, inakuwa ni vigumu. Inatakiwa uwe na mfano wa kufanya hasa. Unapata gym, unapata gym kwenda kujiunga, ujue jab, ujue right, ujue kutembea, kuingia, kutoka, hivi habari. Wewe unakuwa ni bondia mzuri, utakwenda nje sana.
Asante.
Sababu umesimama vizuri. Sio siri.
Oa, nenda nje ushaambiwa.
Sio siri.
Mzee kasema nenda nje.
Sio siri.
Wewe fa unapenda sana.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 22, 23 sasa hivi mwaka huu.
Safi sana. Alafu baadaye sura yake inafanana na Dula Mbabe.
Ila amefanya na bondia mbaya sana. Bwana maisha na Hassan Mwakinyo Nsambuya Oibra. Dula Mbabe. Nimeumia sana.
Unajua hiyo ndio hivyo inavyotakiwa hapo. Ukikupuka unapiga, lakini sio unakwepa bila matunda. Hivyo. Basi, alafu unakipunguza nguvu ta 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 ta. Hicho kina hivyo hivyo namna yake. Hivyo. Utake ukivae kwa sababu huyu ni mrefu, unataka lazima ulale sana. Kulala sio unapanua miguu kabisa. Unataka wewe unapoingia hapo unapolala unabonyea. Footwork yako inakuwa ndogo. Kap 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 ta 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 ta. Hivyo hivyo unatembea. Mwanangu mzuri, na kweli ni mzuri. Hiyo wewe mzuri. Kama unafanya unachukua nini tu hivi kuigiza kuigiza kwa watu, mzuri. Wewe unaweza ukacheza mechi ukashinda.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 2 Lazima Ulale.
Inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.